Kwa majina anaitwa Thomas Oltuati, ni mwenyekiti wa kijiji cha Endulen. Vile vile ni laigwana ni wa mila. Na sababu ya kuja kusimama mbele yenu, mbele ya waandishi wa habari, ni manyanyaso yanayoendelea geti la Ngorongoro, ambayo inatuletea sintofahamu viongozi wanaoishi mle, kwa sababu wananchi kwa kweli wananyanyasika kupitiliza. Juzi tarehe 27 nilikuja nikitoka Karatu. Nilipofika geti la chini, kuna mama, kuna vijana watatu walioshushwa na wakanyimwa kupanda kwenda nyumbani. Na wale ni mama mwenye mtoto aliacha mtoto nyumbani. Wale ni vijana ambayo walipeleka wagonjwa hospitali ya Karatu. Lakini mimi nikashuka kama mwenyekiti wao, kama kiongozi wao, nikajaribu kutoa maelezo, lakini maaskari wa mamlaka wakakataa kata kata, na wale watu wakarudi Karatu. Inabidi sasa tukaanza kuomba mchango. Sasa hii ni tatizo na hii ni manyanyaso yaliyopitiliza. Pia sasa hivi ukifanya sherehe aidha ya ndoa, aidha ya mila, na ukataka kutumia tenti kutoka Karatu au vyombo mbalimbali kutoka Karatu, unakataliwa kata kata, na sijajua kwamba wahifadhi wanahusika na nini na vyombo vya kufanyia sherehe. Kama juzi tulifanya sherehe ya mila kabisa, ambayo haisongamani na serikali, lakini bado watu wakakatazwa kata kata kuja kusherekea sherehe ya mila. Ndugu waandishi wa habari, tumesimama hapa kusikitika. Sisi ni wana CCM, sisi ni viongozi wa CCM, lakini bado wananchi wetu wananyanyasika kupitiliza na hatutambuliki kabisa. Na naomba haya tunayozungumza ionekane dunia, ili iweze kuonekana manyanyaso tunayeendelea kupata Ngorongoro na geti la Loduare. Vile vile kuna magari tunayotumia kwa ajili ya huduma, magari ya wenyeji kabisa, ambayo kwa awali walikuwa wanadaiwa shilingi 118,000 kwa mwaka, lakini kwa sasa wanalipishwa 25,000 kwa siku. Kwa siku. Bado ni huduma ambayo tunaendelea kunyimwa, bado ni huduma ambayo tunaendelea kukosa.
Ni kweli usiyepingika kwamba kuwa raia wa Tanzania unahitaji kuwa na baadhi ya vitambulisho, lakini vitambulisho ambayo ni valid na inatumika katika sehemu mbalimbali ni mbili: kitambulisho cha NIDA na kitambulisho cha mpiga kura. Wakati sio Watanzania wote wana kitambulisho cha NIDA, kama tunajua kwamba NIDA na yenyewe ina changamoto nchini, lakini sio watu wote wana kitambulisho cha kupiga kura. Tulishakaa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro katika vikao mbalimbali, tukakubaliana tukasema, ili kubainisha nani sio mwenyeji na nani mwenyeji, watu wote watumie vitambulisho vya kupigia kura. Lakini kwa wale vijana ambao walikuwa na umri mdogo na sasa hivi wamefika umri wa miaka 18 ambao wanaendelea na shughuli zao za kila siku, wenye viti na maafisa watendaji wa vijiji waandike vitambulisho vya uthibitisho kwamba hawa watu ni wakazi halali. Ilichotokea sasa hivi, mtu hana kitambulisho cha NIDA, hana ya mpiga kura, hawatambui barua ambazo zinaandikwa na wenye viti wa vijiji na maafisa watendaji. Hiyo ina maana gani? Ina maana Wizara ya Maliasili inafanya kazi na kutotambua sekta nyingine kama serikali za mitaa.
Lakini tulikwenda mbali zaidi. Tuliambia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama imefika hatua ambayo hamuna imani na vitambulisho vyote hivyo, tutengeneze kibali cha mkazi wa Ngorongoro ambaye itakuwa na nembo ya wenyeji na nembo ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Wameshindwa kufanya hivyo. Bila kuwa na solution, wanaweka magari yao pale getini. Kuna kikosi inaitwa RRT, wanawazuia wananchi kwenda kulala Karatu, wajawazito, watoto wadogo, wakina mama, watu ambao yani utakuta mtu alikuwa na budget ya kwenda Karatu na kurudi. Hiyo ina maana gani? Ina maana wanaendelea kukaza mateso ili kusababisha na kulazimisha watu kwenda Msomera, angali tukiendelea kusema serikalini na popote duniani kwamba hili jambo ni hiari. Kama hili jambo ni hiari, kwa nini mnakiuka utaratibu ambao tunatumia kila siku? Lakini mbaya zaidi, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ina majukumu makuu matatu: uhifadhi, utalii pamoja na kuendeleza wenyeji. Utalii ambayo tunaufanya pale inaingizia mapato mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo inaenda kuwa ni mapato ya nchi. Mapato ya mamlaka yamegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kati ya sekta kifungu ambayo inaingizia mamlaka mapato ni ile kifungu cha wanasema transit fees. Mtu yoyote yule ambaye anapita kwenye ile eneo analipa. Anakuja mtu anasema mimi sina kitambulisho, nahitaji kwenda nyumbani kuliko nisumbuliwe, au mtu mwingine anakwenda kutembelea eneo lile, anataka kulipa, anaambiwa hulipi, hata kama una hela yako hulipi Ngorongoro. Je, tumetosheleza kwenye mapato? Ngorongoro mmefika target ambayo imepangiwa na serikali? Inakuwaje mimi nataka nilipe niingie Ngorongoro na ninyima wakati nimelipa, na mna ulinzi kila mahali? Nini tunachotaka kusema? Hakuna kitu kibaya kibaya kama kunyimwa kwenda kwako. Kwenye kanda zote za Ngorongoro kuna maaskari. Hivyo wanavyonyima mimi niende kwa mke wangu, nategemea wao usiku hawatakwenda kule. Unaninyimaje niende kwangu? Sijasaini kwamba naenda Msomera, sijafanya kitu chochote. Lakini kingine kibaya kabisa, wanapopita maeneo kuambia watu wanahama, wanatumia majina yetu viongozi, hasa jina langu Maura na Mheshimiwa Shangai. Simsemei Shangai, nasema la kwangu, kwamba si tumesha declare tunahama. Hakuna siku nimesha kudeclare kwamba nahama Ngorongoro, na sina mpango wa kuhama na sihami.
Mimi ninaitwa James Moringe, ni diwani kutoka kata ya Laetoli na ni katibu wa baraza la wafugaji wa Ngorongoro. Mambo nitakayoongelea hapa ni mambo mawili tu. La kwanza, katika bajeti za mamlaka hifadhi ya Ngorongoro tunakuwa na pesa ambazo huwa wanatoa kwa ajili ya kusomesha watoto wa jamii ya wafugaji fukara wanaotoka ndani ya eneo. Kwa bajeti ya mwaka 2023/24 tuliweza kutenga shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya wanafunzi ambao wametoka katika kaya nilizozitaja. Katika bajeti yetu mwaka jana tuliwachagua watoto wapatao 154 kwa kutumia bajeti ya mwaka 23/24. Wale watoto tumewachagua kwa utaratibu unaotakiwa na wote tukapitia njia zinazotakiwa. Tumeshapeleka miutasari mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, na halmashauri ya wilaya Ngorongoro imewapa barua watoto wote 154 wamekwenda. Mpaka hapa tunapoongea hakuna mtoto yeyote aliyelipiwa ada mpaka sasa hivi. Watoto wetu wamekuwa ombaomba mijini. Watoto wetu wamekuwa wanafukuzwa kila saa mashuleni. Na hili haina sababu ya kuficha. Mhifadhi aliyekuja ameshindwa kuwa na ushirikiano na jamii. Nina hakika yeye mwisho wake ni getini kurudi kwenda ofisini kwake. Nina hakika yeye ni mtu wa kupanda ndege tu kila siku kusafiri, maana hili angelitatua, tulishamwambia. Wito wangu ni nini? Ni upi? Wito wangu ni kwamba mamlaka hifadhi ya Ngorongoro kwa haraka sana iachie fedha za wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza ambao walipaswa kulipiwa tokea mwezi wa 12 tarehe 15 2023. Nije jambo lingine ninalotaka kulizungumzia. Hali ya Ngorongoro ni mbaya.
Na hali ya Ngorongoro kuwa mbaya inasababishwa niseme na uongozi tu. Baada ya regime iliyoondoka, maana mimi naita regime ya Bwana Manongi, naona imeingia nyingine. Hiyo nyingine iliyoingia imekuja na sura mpya. Kinachoendelea sasa hivi, na tungependa kuonya hilo lisije likatokea, ni kuvunjwa kwa shule zetu za sekondari. Kuna mambo, kuna jambo la kuona, kuna jambo la kusikia. Kutokana na hali halisi inayoendelea Ngorongoro, hili ninalolisema la kwamba regime ya sasa hivi, maana sema regime ya Bwana Kiza, mpango wake wote ni kutoa shule za sekondari zilizoko Ngorongoro. Maana yake nini? Maana yake tulioko sisi ambao hatuna mpango wa kuhama Ngorongoro, haturuhusiwi kusoma, haturuhusiwi kwenda sekondari, hakuna anachoruhusiwa. Nini kinaendelea sasa hivi? Hata vyoo, hili tumekuwa tukilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kweli hali ya Ngorongoro sio nzuri kama watu wanavyofikiria. Tunateseka. Wameondoka sasa hivi wanavyosema wao, kaya 1000 ambayo ni watu 6,000. Sasa tulikuwa na kaya 23,000 na mamia, karibu 24,000 na mamia. Ni nani ameondoka? Kwa nini tunyimwe wengine huduma?
Kwa majina naitwa Nayai Sungare, ni mwakilishi wa kina mama kata ya Laetoli. Vile vile na mimi pia nataka nisungumzie swala la huduma ya afya. Juzi tarehe 3 ambulensi ambayo imetoka Karatu kupeleka petroli kwa ajili ya kuwaisha Endulen, hospitali ya Endulen ilizuiliwa getini. Na pia hiyo ambulensi ilikuwa inawahi kwa ajili ya kwenda kunusuru maisha ya watoto ambao walikuwa kwenye chumba cha ICU. Pia niseme kwamba tunapitia changamoto tukiwa ndani ya Ngorongoro. Na pia nisungumzie swala la kusema watu wanahamishwa kwa hiari. Tunasema kwamba serikali wanatulazimisha mpaka wanatunyanyapaa na wanatunyanyasa. Nataka nisungumzie kama wameamua kuwaondoa wale wanaojiandikisha kwenda kwa hiari Msomera, waache kutuachia sisi wanaobaki Ngorongoro wajane. Kwa sababu wanapohamisha wanahamisha wanaume na watoto, wanawake wanaachwa wenyewe. Kwa hiyo tunaomba basi kama kai imejiandikisha waondoke na mwanamke na watoto wao na waume zao. Waache kutuachia wajane ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, maana sisi hatutaondoka.